Fundisho langu nimeweka hapa, maisha imani si safari ya kukaza, ni safari ya kukata mwendo, si safari ya kukata tamaa. Maisha ya imani ni maisha kufanya nini? Ya kukaza mwendo, si maisha ya kukata tamaa. Kwa wapo wengi wamekata tamaa, wapo wengi wamevunjika moyo, wapo wengi wameachia njiani, lakini si safari ya kukata tamaa. Tafakari maisha yako, mara ngapi umekata tamaa kwa safari ulionayo? Safari ya ndoa, safari ya kazi yako, safari ya huduma ulionayo, si safari ya kukata tamaa. Wapo wengi wameishia njiani, wapo wengi wamekata tamaa, wapo wengi wale wanaelekea wapi, wapo wengi wamejikuta wameishia pale pale, wapo wengi wamejikuta maono yamekufa tena, wamejikuta wa kawaida, kwa sababu ni safari au kumtazama Mungu aliyewaita. Ni safari ya imani, ni kuibeba imani na kumwangalia Mungu kwenye maisha yako. Ukitaka uendelee mbele, lazima ujifunze kwa watu walioendelea mbele. Tunaona wakoma wanne wakasema ya kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, hata twende kwa Washami, wakitupokea haina shida, wakituua haina shida, lakini sio kukaa hapa. Safari ya imani, safari ya matokeo. Safari ya imani, safari ambayo inafanya mambo makubwa. Safari ya imani, safari ambayo inaleta matokeo makubwa. Tunaona watu wengi matokeo makubwa yametokea kwa sababu ya kubeba safari ya imani. Tafakari maisha yako sasa. Yamkini kuna kitu ambacho kimekutia tamaa, kimekufanya usiendelee mbele. Yamkini kazi ulionayo, yamkini madeni ulionayo, yamkini mateso ulionayo, yamkini maneno yalikufanya umekata tamaa. Lakini safari ya imani sio safari ya kukata tamaa. Safari ya imani ni safari ya kumwangalia Mungu. Safari ya imani ni safari ya kumtazama Mungu, kwa sababu yeye ndiye alianza safari kwenye maisha yako. Hakuna mwanadamu aliyekuita, hakuna ndugu aliyekuita, hakuna kijana aliyekuita. Maana Mungu ndiye ameanza safari yako. Ndio maana akazungumza na Yoshua ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha, kwa sababu Yoshua alibeba safari ya imani. Atatafakari maisha yako sasa. Yamkini safari yako imekuwa ngumu sana, yamkini mwendo wako umekuwa ni mgumu sana, yamkini maisha yako yamekuta hayaendelee mbele tena. Hata huduma ilikuwa na huduma, huduma imekufa, unajikuta upo pale pale, unatumika chini ya viwango. Mchana leo sasa tunataka kumwambia Bwana atusaidie sasa, amshe mioyo iliyokufa, amshe nguvu tena, ili tukatumike vizuri. Tunaona ametumia wanyonge, tumeona ametumia wadhaifu, tumeona ametumia wasiojiweza, tumeona Mungu ametumia walioshindikana akapindua ulimwengu. Hata wewe sasa anaweza kukusaidia, hata wewe sasa anaweza kukuinua na akafanya mambo makubwa kupitia wewe, anaweza kufanya makubwa kupitia wewe. Kwa hiyo mwangalie Mungu sasa aliyekuita. Usimtazame mwanadamu, usimwangalie bibi, usimwangalie mjomba, usimwangalie baba. Hii safari ni ya kwako, yupo ambaye ameianzisha, ataimaliza safari yako. Simama kwa miguu yako sasa. Hatua
Hatua,
Nyosha mkono kwa juu, funika macho.
Moja
Mwokozi,
Mwokozi, nipe hatua
Kusonga mbele. Kijaribu kuendelea mbele, unajikuta unaishia njiani. Kitaka kuendelea mbele, wapo wanakuzuia usiendelee mbele. Yupo ambaye anaweza kukusaidia kuendelea mbele. Yupo anaweza kukutoa kwenye kifungo ulicho nacho. Kila ukijitahidi unaona kuna msaada. Mchana wala ipo mbele, yupo Mungu mbali hapa. Chukua hatua moja, sogea mbele sasa, tuombe pamoja. Chukua hatua, sogea mbele sasa. Ndio muda wako sasa, sogea mbele sasa. Mbona hatua imezuiliwa? Unatamani kuacha dhambi, unashindwa. Unatamani kupiga hatua, unajikuta unaishia njiani. Unapanga malengo, unakuta malengo hayafiki unapoelekea. Kila ukijitahidi kuendelea mbele, unakutana na watu wanakuvunja moyo, wengine wakatia tamaa, wengine wanakusema vibaya, wengine wanakusambaza na kuchafua. Yupo Mungu mahali hapa sasa. Yupo baada ya kukusaidia sasa. Yupo baada ya kukutetea. Yupo ambaye anaweza kukusaidia hatua yako ikaendelea mbele. Zaburi anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada uko kwa Mungu sasa. Kama ipo mingine, sogea mbele sasa. Sogea mbele sasa. Sogea mbele sasa. Pita, nyosha mikono juu namna hii sasa. Hebu sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nasogea mbele zako, naomba neema yako na mkono wako juu ya maisha yangu. Yapo mengi ambayo napitia, yapo mengi ambayo napitia, mengine yamekuwa mwiba, mengine yamenifanya nikute naishia pale pale, nashindwa kuendelea mbele, nashindwa kuinuka, nashindwa kupiga hatua. Bwana, naomba niongezee hatua moja zaidi, niendelee mbele. Imeandikwa, wakungojao wewe watajazwa nguvu mpya. Nami Bwana, nipe nguvu ya kushinda, nipe nguvu ya kushinda, nipe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kujiachilia mbele za Mungu sasa. Usimama mbele na usimama nyuma, endelea kuomba sasa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kujiachilia sasa, wakati kwenda kuomba sasa kwa ajili yenu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu baba, tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Anza kujiachilia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usijizuie, ndio muda kujimimina. Iachilie mbele za Bwana. Yupo ambaye anaweza kunyosha hatua ulionayo. Yupo ambaye anaweza kugusa haya mateso yako, haya maumivu. Yupo ambaye anaweza kukugusa haya maumivu, anaweza kukugusa haya mateso, haya mateso, haya mateso, haya mateso, anayafuta. Endelea kujiachilia, endelea kujimimina, jimimina, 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 jimimina. Yupo, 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 yupo. Usijizuie, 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 usijizuie. Anaachilia hatua mpya, anaachilia hatua mpya, hatua mpya kwenye kazi, hatua mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaachilia hatua, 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 hatua,
Msikilizaji wa Mhubiri Gospel TV. Hii ni chaneli yetu pendwa kabisa ambayo inakurushia matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja mbalimbali vya mikutano ya Injili pamoja na kanisani. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, tukiwa ndani ya kanisa la EAGT Mnazi Mmoja. Kama unavyoona hapa ndipo mahali petu pa kuingilia. Kanisa yetu hili linapatikana katika majengo ya EAGT Keko Darajani, ambao ni majengo ya makao makuu ya kanisa la EAGT. Keko Darajani inapatikana Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania. Tunakukaribisha sana mahali hapa ukiwa unapita barabara kutoka Gongo la Mboto kuelekea Kariakoo ama Mnazi Mmoja, unakutana na kituo kinaitwa Darajani. Ukishuka hapa ndipo utakutana na haya majengo. Tunakukaribisha sana na Mungu akubariki. Ratiba zetu za ibada kama jinsi ifuatavyo. Siku ya Jumatano tunakuwa na ibada saa 10 mpaka saa 12 jioni, na Jumapili ni kuanzia saa 2 mpaka saa 7 mchana, na siku ya Ijumaa pia tunaanza ibada majira ya saa 10 mpaka saa 12. Karibu sana na Mungu akubariki. Ya, kanisa hili linaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Nsajigwa Mwaisaka, mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya. Hivyo tunakukaribisha sana, karibu na Mungu akubariki. Tumepata kusikiliza neno zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Christopher Samueli ambaye pia amekuwa akihubiri injili ya siku ya leo inayotufundisha na kutuambia kwamba tusikate tamaa. Hivyo tunakukaribisha sana katika ibada zetu mahali hapa na Mungu akubariki sana. Amen.